Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Wataalamu hawa wana kitu wanakiita kinaitwa mindset. Mindset manake ni kuseti akili ya mtoto, unaiseta. Kwa mfano kama hapa tunapoishi katika nchi za Ulaya kwa ujumla wake, kwamba kuna system ya ndani ya nchi. Mtoto toka anazaliwa anakwenda skuli, anafundishwa don't talk with stranger, usizungumze na watu wageni, usichukue taka ukazitupa katika sehemu fulani, ukimwona mtu humjui hataki kupa kitu usipokee. Yani wanafundishwa zile tabia, amara ataweza kuambiwa ukimwona babako ukampiga mamako piga namba hii. Yale mambo yanasetiwa katika jamii, ushanifahamu? Kwa hivyo inapokuwa ile jamii imefanywa vile, kwa hivyo na sisi tunatakiwa tuwatengeneze wale watoto wetu, tuwatengeneze watoto wetu katika mtazamo huu, ndo tunavyotaka watoto hawa waishi, ili tuweze kuwa na watoto wazuri kama vile walivyokuwa wamefanya wazee wetu. Mtoto analelewa na jamii kwa ujumla wake. Kwa hivyo yule mtoto lazima awaheshimu watu tofauti, akimwona mtu anamwamkia mwenye heshima, wanakutana nao wale marafiki wa baba zake, ili mzee awe anawajua huyu mwanangu anasuhubiana na mtu fulani. Kwa hivyo linapotokezea tatizo anajua mwanangu ikiwa sijamuona nyumbani basi itakuwa yuko kwa rafiki yake. Kwa hivyo ana mawasiliano yule mzee na nani. Lakini pia mzee apate kujua kwamba huyu mwanangu rafiki yake ni huyu. Kwa hivyo likitokezea tatizo yule swahiba wake ndo anakuwa anamsikiliza sana. Kwa hivyo wakati mwingine tuwe tunatumia njia za kutumia kwa nani, kwa hawa marafiki zetu kwa ajili ya kunini, wa marafiki wa watoto wetu, ili tuweze kuwakosoa na kuweka sawa wale watoto wetu, kwa sababu wanakuwa na influence kwa kiasi kikubwa. Tusiwache watoto wakapata marafiki wakawaingiza katika madrugs, wakawaingiza katika maswala ya maunga. Tuhakikishe watoto tunawapa mahitaji yao. Mtoto sio anakwenda skuli au anakwenda sehemu hata shilingi 10 hana, anaweza akapewa na mtu mwingine pesa ikawa tatizo. Sasa mtoto anaanza kuijua pesa, lakini mpe wewe, mpe mahitaji yake yule mtoto, ili asipate vishawishi vya kwenda sehemu nyingine na kupokea mafedha kutoka kwa watu wengine. Wakati mtoto anaweza akawa na mahitaji tofauti, kwa hivyo watu wakamuozima rafiki zako akaja akamwambia ukifanya jambo fulani utapata pesa, ukienda jambo fulani, ile tamaa ya pesa itakuja kumfanya mtoto aweze kuharibika. Kwa hivyo tutumie majukumu yetu. Lakini jambo jingine kwa wazee ambao wanaishi katika nchi za Europe, kuna system ya malezi katika hizi nchi. Kwa hivyo tunapopata nafasi tujaribu basi kwenda kutafuta angalau idea za kuweza kuwasaidia watoto wetu kwa mitazamo ya nchi ambazo hizo wanazoishi, ili tuweze kuwakosoa watoto wetu, tuweze kuendana na mazingira halisi yaliyokuwepo huku, tuyatwisti kufanya katika kila jambo ovu tulitengeneze liwe jema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.